Habari na matukio ya siku za mwisho. Mtambala TV Online.
Papa Francis ni kiongozi wa kwanza wa kanisa Katoliki kuwahi kukanyaga katika rasi ya Arabuni ambako ndiko ulikozaliwa Uislamu.
YTM Studios.
Swali kwa Wakristo wote duniani, je, ipo ibada ya kulazimishwa kwa watu wa Mungu? Nayo mipango nimeiona ya watu walazimishao ibada. Jumapili karibuni itatangazwa. Kwa nini kulazimisha watu wa Mungu wasali Jumapili kwa nguvu? Yasikitisha. Na kwa nini kuandaa sheria ngumu za kuwabana kwa nguvu? Kwani ibada ni jambo la amani. Kuna la kujifunza katika yote yanayokuja. Kwa nini Jumapili lazimishwe duniani kote waabudu? Je, ni nani alilazimishwa kucheka akiwa katika majonzi? Wakristo chukueni hatua. Kuna la kujifunza katika yote yanayokuja. Kwa nini Jumapili lazimishwe duniani kote waabudu? Je, ni nani alilazimishwa kucheka akiwa katika majonzi? Wakristo chukueni hatua. Lengo lake Pope Francis sio kujenga dunia, bali ni kuangamiza dunia. Naliwaona katika chumba chao cha siri wakijadili ni kwa namna gani wataiteka dunia. Madai yao ni dini moja, Mungu mmoja, ni nini cha kututenga katika siku za ibada? Lakini soma neno lake Muumbaji likuelekeze ni ipi siku njema ambayo Mungu ameiweka. Ni heri Biblia nami kuliko mimi na wao. Ni heri nisome Biblia kuliko kuwafata wao. Kuna la kujifunza katika yote yanayokuja. Kwa nini Jumapili lazimishwe duniani kote waabudu? Je, ni nani alilazimishwa kucheka akiwa katika majonzi? Wakristo chukueni hatua.